Watu wa mama wako hospitalini wanaitamani nafasi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo tumepata tena kibali na tunaendelea kujifunza, na bila shaka jana tuliweza kupokea na leo itakuwa ni kwa kipimo cha kuzidi. Amen. Basi sina muda wa kupoteza. Nafikiri kuna wenzetu wengine ambao hawajafika hapa, lakini watatukuta tumeanza, maana tayari tuko nyuma ya ratiba kidogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mtumishi ambaye atasimama katika kipindi chetu cha kwanza, na si mwingine ni Esobi Eliheta. Karibu tuhudumie.
Amina. Naomba tuinamishe vichwa sasa tuombe. Bwana Yesu, asante kwa sababu ni Mungu. Ninakushukuru kwa sababu ya watumishi wako hawa, kwa maono haya makubwa ambayo Bwana umeweka ndani yao. Asante kwa sababu ya mtu huyu ambaye yuko hapa. Wengine wametembea kwa miguu, wengine wametoka mikoani, wengine wametoka majumbani. Tuko hapa kwa kusudi kubwa Bwana ya kutafuta uso wako. Kaseme nasi. Tuko wakati wa mwisho, wakati wa hatari. Bila maarifa ya neno lako tutapotea. Hatuhitaji kupotea. Roho Mtakatifu, ninakusihi kwa neno hili tujaze maarifa na hekima ya kutuwezesha tukamalize kwa ushindi mkubwa. Wewe ambaye unaangalia mwisho, asante Bwana kwa sababu neema yako inaenda kuambatana sasa kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Kwa hiyo somo letu leo tunalofungwa nalo ni moja ya dalili ya hatari inayoonyesha kuja kwa Yesu. Moja ya dalili ya hatari inayoonyesha kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu Kristo akiwa duniani, utaona kuna maneno alizungumza kwamba kabla ya kuja kwake mara ya pili kuwachukua walio wake, alituonya dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia. Na ni muhimu kuelewa Yesu anakuja lini, hakuna anayejua jambo hili. Na ndio maana watu wanaotoa unabii kwa habari ya kuja kwa Yesu tuwapuuze. Yesu anasema kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika. Lakini maandiko yanasema sisi ni wana wa mchana, si wana wa giza. Kwa hiyo sisi hatutembei gizani. Anasema kwa mtini jifunzeni mfano. Muonapo mti wa matunda unatoa maua yake, mnaweza mkatambua kwamba wakati wa matunda u karibu. Na Yesu pamoja kwamba hajatueleza kwa habari ya saa, muda, mwaka wa kuja kwake, lakini akasema myaonapo haya mjue kwamba wakati u karibu.
Ndugu zangu, dalili zote zinaonyesha kuja kwa Yesu Kristo. Hakuna ambacho kimesalia kwenye zile dalili. Na leo hapa hatuko kujifunza kwa habari ya dalili nyingi mbalimbali ambazo Yesu Kristo alitueleza kwamba mkiona hivi mjue kwamba nimekaribia. Leo tutaangalia dalili moja tu kwenye zile nyingi ambazo alitueleza kwamba watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Tutajifunza jambo hilo tu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoenda kujifunza, Roho Mtakatifu atusaidie kuona kwamba hatudanganywi na makristo wa uongo wala manabii wa uongo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tusome Mathayo. Utaona wanafunzi mahali hapa walimuuliza Yesu. Walipomsikia anasema neno kama haya kwa habari ya kuja kwake, ilibidi wamuulize lini atarudi na ni nini dalili ya kuja kwake. Hakuambia lini atarudi, lakini lile swali la pili ndo akalijibu, ni dalili zipi za kuja kwake. Mathayo 24 tutasoma mstari wa 3 hadi wa 5, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 21. Hii Mathayo 24 tutaruka tutasoma mstari wa 11. Hii Mathayo 24 utaona kuna dalili nyingi sana hapa, lakini kwa sababu ya muda wetu huu wa saa moja tutaangalia dalili moja tu ambayo ni ya manabii wa uongo. Mathayo 24 mstari wa 3 na wa 5, Biblia inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Tuseme, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Utaona maandiko mahali hapa yanazungumza jinsi ambavyo wanafunzi wakamwendea Yesu wakati ameketi katika mlima wa Mizeituni, wakamwendea kwa faragha, wakamwambia, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Sisi nasi tuko hapa tumemjia Yesu katika mlima wa Bwana. Madhabahu ni mlima wa Bwana mtakatifu. Tuko hapa kumuuliza ni lini kuja kwake na dalili za mwisho wa dunia. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anaenda kutufundisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Utaona anasema watatokea makristo wengi, makristo wengi wa uongo watadanganya wengi. Biblia iko wazi kwamba hao makristo watakapokuwa wametokea watadanganya, tena anasema wengi, na manabii wa uongo watakapotokea. Kwenye mstari wa 11 ukisoma vizuri, Biblia imesema watadanganya wengi, si wachache. Na hii kupe picha ya kujua na kutambua, na yamkini ijibu lile swali kwamba kama huyu sio mtumishi wa Mungu, mbona ana kanisa kubwa kuliko sisi? Mbona ana umati mkubwa? Turudi kwenye mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wachache. Si ndio hivyo? Na kudanganya wengi. Kwa hiyo tunapoona mtu ambaye haisimamii kweli sawa sawa na vile tulivyojifunza jana, ana umati mkubwa nyuma yake, isikutishe. Ndivyo neno linavyosema. Na Mungu wetu anaweza akafanya mambo yote, ila jambo moja Mungu hawezi kufanya, nalo ni kusema uongo. Mungu si mtu aseme uongo. Akisema watadanganya wengi, itakuwa hivyo. Wasipofanya hivyo, Mungu amejipinga. Kwa hiyo uko mahali kama hapa, tuko hivi tulivyo, afu wao wanakusanya watu wengi ni kwa uongo. Isikubabaishe, tukae kwenye kweli ya neno la Mungu. Kwa sababu kama tunakusanya watu, tukusanye sawa sawa na kweli ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo imetupasa kama Wakristo twende imani hadi imani. Hizo ndio hatua ambazo Mkristo anapaswa kuziendea. Lakini tukisimamia hatua moja hatutafika mbali, wapendwa. Hebu mwambie jirani yako wa kushoto na kulia kwamba tukiendea hatua moja, tukisimamia hatua moja, hatua ya mwanzo, hatutafika mbali. Huko nyuma, huko nyuma, kule nyuma. Amen. Kwa hiyo tukisimamia hatua moja au kanuni moja hatutafika mbali. Kwa hiyo lazima tuende imani hadi imani. Tumepokea wokovu vyema, twende hatua ya pili, tuwe watakatifu. Hapo ndipo tutaweza kumwona Mungu. Na huo utakatifu utaambatana na kujazwa Roho Mtakatifu. Maisha ya Mkristo lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Mitume walisimamia hilo. Hata pale ambapo kulikuwa na ukinzani kidogo kwa mataifa, Petro akaenda akahimiza wajazwe Roho Mtakatifu ili wakamilike. Na ujazo ule Roho Mtakatifu tumetangaziwa kwamba kuna hilo somo, itakuwa ni vizuri. Ujazo wa Roho Mtakatifu sio kwamba ukishajazwa ndimeishia hapo. Kila wakati, kila mara inatakiwa wewe unaendelea kujazwa. Amen. Kwa sababu ukiachia Roho atatoka, kwa sababu Roho ana kusudi lake. Ni kusudi lake kubwa ni kufikisha pale kwa Baba. Pale ambapo tutaangalia mchakato ule ambao tulikuwa tunapitia tukija Roho Mtakatifu katika somo letu, ili hatimaye tuweze kuthibitisha Ukristo wetu. Amen. Amen. Tuko pamoja? Wangapi ambao tuko pamoja? Hebu nyanyua mkono nikuone. Amen. Amen. Sasa maisha ya Mkristo ni maisha ya usafi. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4, waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 4 mstari ule wa 7 inasisitizia utakaso. Kwa hiyo wito wa Mungu tutasoma tu kwa wakati. Tutasoma tu kwa wakati. Kwa hiyo wito wa Mungu wa ukamilifu hauna mipaka, kwamba ni siku fulani, ni mwezi fulani, ni masaa fulani. Sasa hivi mimi ni mtakatifu nikiwa kanisani, kwa hiyo nikiwa nyumbani nitajiendea jinsi nilivyo, au mwezi fulani ndio niweze kujenge mazingira nionekane ni mtakatifu kwa Mungu. Hilo alipo ni wakati wote. Amen. Ni wakati wote. Na ndio maana kuna umuhimu sana tujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu ili wakati wote atuwezeshe. Huyo ndiye msaidizi wetu. Yesu yuko hai, amerudi kwa Baba, lakini msaidizi wetu ni Roho wa Yesu ambaye ni huyo Roho Mtakatifu. Amen. Tuko pamoja mpaka hapo? Amen. Mungu awabariki kama tuko pamoja. Kwa hiyo wito wa Mungu ni hivyo. Kwa hiyo sio kwa muda fulani, hapana, wala si kwa mwezi fulani. Kwa hiyo tunapaswa kuenenda hivyo hivyo. Watakatifu wa kwanza katika Agano Jipya tunaona habari za Elizabeth pamoja na Zakaria mume wake, pamoja katika hali ya misukosuko ya kutopata mtoto mapema, lakini Biblia inasema kwamba bado walisimama imara. Amen. Walisimama imara ni kwa sababu walielekeza maisha yao yote kwa Bwana. Walienenda katika utakatifu na kwa haki mbele za Mungu siku zote za maisha yao. Ukipata taarifa hizo katika Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 hadi wa 7. Taarifa hizi tunazipata katika Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Kwa hiyo Tunapokuwa na ujuzi wa utakatifu au utakaso au usafi wa moyo kwa njia ya maombi, hapo sasa tupatane, uwe makini hapo. Sasa utakatifu wetu ili uweze kung'aa, ili uweze kusema vizuri, ni lazima tuwe na ujuzi wa usafi au utakatifu katika maombi, katika nini? Katika. Unajua maombi ni kazi. Shetani hapendi maombi. Shetani hapendi nini? Wewe wakati mwingine wewe mjanja, kwa sababu uko katika kanisa la kibiblia, unakuwa unafanya utafiti mdogo mdogo. Maombi, ukitaka kujua kwamba maombi ni kazi, yahitaji neema ya Mungu, na kutaka kujua aliye anayechuchumia utakatifu ni nani, utaona jaribu kutembea tembea kwenye huduma mbalimbali, hata sisi wenyewe kwa wenyewe, utaona wapendwa wengi siku ambao wanaipenda sana na wanakuwa na shauku nayo sana ni siku ya Bwana Jumapili. Utaona kanisa, kama ni kanisa kubwa litajaa mpaka nje, kama ni kanisa dogo mahudhurio yataongezeka. Na kama ni ibada zile za maombi, siku ya maombi tutatafutana. Watumishi, ni kweli au sio kweli? Na ugomvi unaanzia hapo. Tutatafutana, watakuwa ni wachache wachache. Na tunaposoma Biblia tunaona taarifa mbalimbali ambazo zilitolewa na Bwana Yesu kipindi na wanafunzi wake. Kwa sababu tunaposoma Biblia lazima tuwe wanaotafakari neno na kulikariri. Hapo ndio tutakuwa wanafunzi wazuri. Sio kusoma tu, lazima utafakari kwamba kitu gani kinaongelewa hapo. Unaona Yesu wakaongea sehemu fulani, lakini akawaambia kwamba wengine watasimama mbele zake siku ile ya hukumu, watasema, Bwana, sikutoa unabii kwa jina lako. Bwana, sikuwa mwinjilisti kwa ajili ya jina lako. Sikuwa mwalimu, sikuwa mchungaji na kadhalika. Lakini mwombaji pale, sijafikia sehemu fulani kwamba nilikuwa mwombaji pale. Leo tunanisaidia hapo kidogo. Nalikuwa mwombaji, alafu Yesu anamwambia kwamba toka huko. Sijaona bado na mimi ni mwanafunzi wa Biblia. Kwa sababu maisha yote ya utakatifu lazima asimame katika maombi. Maombi ndiyo yanatutia nguvu. Maombi ndiyo yanaipa neno hili nguvu. Unaweza kuona maombi yatamfanya Mkristo awe na utii, mnyenyekevu, kwa sababu ni sehemu ya kusulubisha mwili. Zaidi sana katika maombi ya kufunga. Sasa hivi tunaweza kuwa jinsi tulivyo, na huenda hata sasa hivi mimi siwezi nikajua moyo wako unatafakari nini. Huenda unasema, huenda unabeza, ah, huyo naye anatuambia nini? Mimi nimesoma sana, nina PhD ya Bible. Sasa mimi sijui, lakini mtu mwana maombi ni mtu aliyepondeka. Kiburi hakiwezi kuwa ndani mwake, majivuno hayawezi kuwa ndani mwake, kwa sababu anautesa mwili. Mwili huu ni sehemu mojawapo ya adui yetu. Amen. Kwa hiyo kila mwamini ambaye atasimamia hayo Lazima tutamwona Mungu. Katika utumishi wetu tutamwona Mungu. Katika huduma zetu tutatembea Mungu. Lakini zaidi ya yote tutaenda pale ambapo Yesu Kristo yupo, maana ameenda kutuandalia makao. Amen. Ukiyajua hayo, heri wewe ukiyatenda. Tusimame mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu wa mbingu na nchi, bado ameendelea kusema nasi, na tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anawaweka watumishi tofauti. Tumejifunza tena maisha thabiti ya Kikristo, somo zuri, na ndio maana Mungu ametukusanya hapa. Biblia inasema kwamba pana tofauti za huduma, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti za kutenda kazi. Leo nafikiri ndio mmeona huduma ya walimu imetulia, ukweli unawasilishwa. Kwa mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Naomba tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Upendo wa Mungu. Je, ni dhiki, shida au njaa kitakachonitenganisha na Mungu? Je, ni mali, majumba ya thamani yatakayonitenganisha na Mungu?
Je, ni nini kitakachonitenganisha na huo upendo wa Mungu? Upendo, furaha, amani.
Upendo, upendo, furaha,
Upendo, upendo, furaha,
amani, amani, upendo,
amani, amani, upendo na amani.
Tazameni pendo la namna gani Mungu alilotupenda upeo, hata tuitwa sisi watoto wake, ndivyo tulivyo sisi watoto wake.
Upendo, upendo,
upendo, furaha, furaha na amani, amani, upendo,
amani, amani, upendo na amani.
Upendo, upendo, furaha, furaha, iyo amani, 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 upendo, moyoni.
Ni muda mzuri wa ibada ya matoleo. Karibu wakati waimbaji wanaendelea. Karibu kanisa lote sasa kwa pamoja, ni baraka kubwa. Kama tunavyojua kongamano hili ni gharama kubwa, gharama kubwa, na uendeshaji ni sisi wenyewe. Kwa hiyo ona namna hii juu ya sadaka yako unayotoa.
Tutapataje kupona? Sisi je, tutapataje kupona? Usipojali wokovu mkuu namna hii, usipojali wokovu mkuu namna hii, sisi je, tutapataje kupona?
Tuendelee kunyanyuka, tunakuja.
Sisi je, tutapataje kupona? Usipojali wokovu mkuu namna hii, usipojali wokovu mkuu namna hii, namna hii, namna hii,
Nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani hii atakaye kwenda kwa ajili yetu? Nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Bwana, watu wanaangamia. Bwana, nitakwenda, nitakwenda kuhubiri injili yako, watu wakujue, wakurudie. Nitume mimi Bwana, niko tayari. Unitume mimi Bwana, Bwana. Oh, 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 oh. Nitakwenda.
Hatupo chini ya sheria, bali chini ya neema. Yesu katuokoa, wewe tumeokolewa. Sisi tu marafiki zake, tumefanyika watoto wake. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa, bali jina la Yesu tumeokolewa.
Asante sana. Hakika tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Amina. Ninaomba mtumishi nani utuombe sadaka. Fanueli, amina. Hebu piga tu makofi yako kwa ajili ya huwa hana makuu yeye. Huwa hana makuu. Amina. Karibu sana.
Haleluya, tuombe kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka tulizozitoa mbele za Bwana. Baba na Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii kwamba leo tena tumekusanyika katika kongamano hili la Pasaka, leo ikiwa ni siku ya pili ya kongamano hili. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati na muda huu kwamba umetupa neema na kibali kutoa sadaka zetu katika madhabahu hii inenayo mema. Tunakushukuru kwa ajili ya baba huyu, tunakushukuru kwa ajili ya mama huyu na watoto wote ambao wameshiriki katika utoaji. Tunaamini kwamba tumepanda mbegu ya uinjilisti ili kwamba kwa fedha hizi ikawa ni moja ya nguvu ya kuipeleka injili iwafikie wengine ambao bado wanamhitaji Yesu. Asante kwa ajili ya vipindi na hatua nyingine tunazoiendea, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu uko katikati yetu ukitenda maajabu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina. Asante sana mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwepo wakati tumeleta neno la ufunguzi hapa kongamano, tuliona wenzetu ambao walikuwa wamekaa siku 3 nyikani bila kula. Siku ngapi? Lakini hichi ni kizazi cha kula kula. Wenzetu walikuwa siku 3, Yesu akasema sipendi kuwaaga makutano wakiwa wamefanya nini? Wamefunga, wasije wakazimia njiani. Watu wamekunywa chai hapa, wamekula jana na juzi, lakini sasa hivi si ajabu mtu akakwambia yani sasa hivi yani sisikii hata neno, yani nimeshaanza kuona nyota nyota huku. Wewe, hiyo ndio mitego ya ibilisi hiyo. Mtu wa Mungu anatakiwa uwe na uwezo kukaa bila kula.
Amen. Akina Paulo mtume anasema najua kupungukiwa na najua kuwa navyo vingi, kushinda njaa, kushiba, yani nyakati kama hizo. Si kwa sababu tu chakula kipo, wakati mwingine kwa sababu ya majukumu, kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya neno, kwa sababu umekuja kula neno. Kama umekuja kula neno, chakula kingine tunaweka pembeni. Hatukuhitaji sasa hivi. Mimi sihitaji kula sasa hivi. Wewe je? Basi jibu nalo mwenyewe. Mwalimu Elisante Manda, Pastor, makofi kwake. Haleluya.
Amen. Basi hebu tuombe alafu tukasikie neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Ujitukuze wewe, sema na watu wako vile ulivyokusudia, tukuone wewe ukitufundisha. Roho Mtakatifu, Roho wa ufunuo, Roho wa hekima awe juu yetu wakati huu, tufunulie, tufunulie. Hatuhitaji akili za darasani, za shuleni, za maisha haya, bali tufunulie kwa Roho wako tuweze kujua yale yote Mungu umetukirimia, na ikawe faida kwetu. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Basi somo letu mchana huu wa leo mzuri kabisa, hali ya hewa ni nzuri. Linasema huwezi kuwa Mkristo mwema bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa Mkristo mwema bila Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa Mkristo mwema bila Roho Mtakatifu. Neno mwema hapo unaweza ukabadilisha na neno mzuri. Unaweza ukasema kwamba huwezi kuwa Mkristo mzuri bila Roho Mtakatifu. Na vile vile huwezi kuwa mtendakazi mzuri bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa kiongozi mzuri bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa mwimbaji mzuri bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa mhubiri mzuri bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa mchungaji. Biblia inasema kwamba Yesu akasema mimi ndimi mchungaji mwema. Ule wema haukuwa tu hivi hivi, ulitokana na nguvu ya Roho Mtakatifu aliyokuwa nayo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo katika dunia hii tunatafuta vitu vizuri. Kama ni shule, mtu atachagua shule ambayo ni nzuri, ambayo ina walimu wazuri, na atampeleka mwanae hapo akijua kwamba huduma ambayo ya elimu itakayopatikana pale ni nzuri. Kwa lugha nyingine tungeita kwamba yule mwalimu wa pale ni mwalimu mwema, lakini kwa Kiswahili cha leo tunasema ni mwalimu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unataka matibabu, utachagua hospitali ya kwenda, uende tu hivi hivi. Unatafuta kwamba hospitali ipi nzuri, ina madaktari wazuri, ina huduma ambayo ni nzuri. Kwa hiyo uzuri utakuvutia uende kule ambako unataka upate huduma stahiki. Haleluya. Unajenga nyumba, unatafuta fundi mzuri. Hutafuti fundi ambaye ataharibu haribu, alafu baadaye useme kwamba yani nabomoa. Mimi Mungu amenipa neema, nimejenga. Alafu katika miongoni mwa wajenzi kuna fundi mmoja niliunganishwa na fundi mwingine ajenge kitu fulani, na kwa kuwa sikuwa najua ubora wake na uzuri wake, yule fundi aliharibu sana sehemu ya kazi, na mpaka leo najuta kwamba nimeingia gharama, nimejenga, na kuna kasehemu fundi huyu ambaye sikujua habari zake ameharibu, na inanilazimu nibomoe sehemu kubwa nianze upya. Kwa nini? Kwa sababu ya fundi ambaye amejenga amefanya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachagua vitu ambavyo ni vizuri, lakini katika habari ya Ukristo tunatamani kuwa wazuri, na uzuri hauwezi ukaja hivi hivi pasipo Roho Mtakatifu. Haleluya. Wachungaji tunatamani kuwa na Wakristo wazuri, tunatamani kuwa na waumini wazuri, waumini ambao wanatusikiliza, wanatii tunayowaelekeza, wanafanya tuwaambiavyo. Lakini haiwezekani kuwa na Mkristo mzuri anayekusikiliza, aliye mtiifu pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika kanisa, katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu wakati mmoja alipokuwa na agaaga kabla ya kuondoka, akamwambia, sikilizeni, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka Huyo msaidizi hata kuja kwenu. Yawafaa. Neno kufaa maana yake ni bora, ni faida kwenu. Ni bora, ni faida mimi niondoke, na nikiondoka huyo msaidizi atakuja kwenu. La nisipoondoka huyo msaidizi hataweza kuja. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo ni kuonyesha tu kwamba kama Yesu aliona ni faida kuwa na Roho Mtakatifu, sisi pia lazima tutamani sana na tumhitaji sana na kumuomba sana Roho Mtakatifu tuwe naye, kwa sababu Yesu anasema ni yawafaa ninyi mimi niondoke, halafu nimpeleke huyu msaidizi akae ninyi hata milele katika jina la Yesu. Yohana 16 mstari wa 7. Yohana 16 mstari ule wa 7. Yohana 16 mstari wa 7. Ninasoma: lakini mimi ninawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Haleluya. Yawafaa ninyi mimi niondoke. Yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa hiyo maisha yetu ya Ukristo yanamhitaji sana Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa mke mzuri bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa mume mzuri bila Roho Mtakatifu. Yaani jumla ya mambo yote ambayo unatamani kuwa, unatamani kuwa mume bora. Watu wanaimbaga mwanamke wa Mithali 31. Huwezi kuwa mwanamke yule bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa mwanaume bora ambaye anajali nyumba yake, anaitunza, anahifadhi, anawaza hivi na vile pasipo Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ni anaongeza kitu fulani, anatia uzuri katika kile ambacho tunacho tayari katika jina la Yesu. Sasa Biblia inasema kwamba mara baada ya kuokolewa, mara baada ya kusamehewa dhambi na kumjia Yesu, mojawapo ya kazi ambayo Yesu alikuwa nayo, Biblia inasema kwamba ni kubatiza kwa Roho Mtakatifu. Watu nyakati zile walikuwa wanamwendea Yohana Mbatizaji ili awabatize, na Yohana wakati mmoja akasema hivi, akasema mimi nawabatiza kwa maji ambayo ni sawa, lakini anakuja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake, na yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo anawaambia huyo atakayekuja ambaye yuko nyuma yangu, maana Yohana alitangulia kidogo kuandaa watu wampokee Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema anakuja mtu nyuma, na huyo akija hatawabatiza kwa maji, bali atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja wetu mara baada ya kuokolewa, Yesu anatamani na amekusudia na amekwisha kupanga kwamba lazima atubatize kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni wa muhimu, ni wa faida, ni wa thamani sana kwa kila mtu aliye Mkristo katika jina la Yesu. Kwa nini tujazwe au kwa nini tubatizwe Roho Mtakatifu? Kwa nini? Kwa nini? Biblia inasema kwamba katika Luka 3:16, Luka 3:16, hebu tufungue mara moja. Luka 3:16. Yohana alijibu akamwambia, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Haleluya. Sasa kwa nini Yesu anatubatiza kwa Roho Mtakatifu? Sikiliza. Makusudi ya kubatizwa Roho Mtakatifu, lengo kubwa ni kuvikwa uwezo utokao juu kwa ajili ya kueleza watu habari za juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kwa Yesu. Yesu hakufanya chochote kabla ya kuvikwa uwezo utokao juu. Hakufanya chochote. Hakuhubiri. Biblia inasema kwamba alikuwa anakwenda tu kwenye masinagogi, anakaa, anawasikiliza walimu wanafundisha, ameketi kule. Kikubwa alichokuwa anafanya, alikuwa anauliza maswali. Yeye alikuwa anafanya chochote kile. Anawasikiliza, wanahubiri, anafundisha, anawasikiliza. Alikuwa hakufanya huduma yoyote ile. Alikuwa anafuatilia tu mafundisho yao yakoje, anawasikiliza basi. Wakati mmoja wakamjaribu. Biblia inasema wakawa wamealikwa kwenye harusi ya Kana. Sikiliza, wamealikwa kwenye harusi ya Kana. Walipoalikwa pale, Biblia inasema kwamba divai ikawatindikia wale ambao wameandaa ile harusi. Mama yake Mariamu Alishaona kwamba huyu mtoto niko naye lakini sio wa kawaida, simuelewi mwelewi. Halafu nikikumbuka kwamba yule mtoto niliambiwa kwamba nguvu zake aliye juu zitakufunika, halafu utapata mimba. Yaani akaona huyu mtoto ana kitu fulani cha tofauti cha ziada, hebu ngoja nikaongee naye. Halafu akamfuata. Alipofika akamwambia hivi, ni mtoto huyu ni mama. Akamwambia hawana divai, hawana divai. Halafu Yesu akamgeukia kama, mama, tuna nini mimi na wewe? Tuna nini mimi na wewe? Halafu akasemaje? Akasema nafikiri akasema saa yangu haijawadia, kama sikosei. Saa yangu haijawadia. Yohana sura ya pili. Yohana sura ya pili. Yohana sura ya pili mstari ule wa yes. Sura ya pili mstari wa 4. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Saa yangu haijawadia. Saa ya mimi kusema na hao watu wa chini. Saa ya mimi kufanya miujiza na mambo kadha wa kadha kwa hao watu wa chini, maana mimi ni wa juu. Saa yangu haijawadia. Na kwa sababu haijawadia, yani mama, nafikiri tu heshima. Yesu pale akasema kwamba akafanya tu ule muujiza kwa heshima ya mama, ikabidi afanye. Akawaambia jazeni mabalasi maji, wakajaza. Alafu akamwambia tekeni hayo maji, pelekeni mkuu wa meza, akapelekewa. Na mara baada ya pale maji yale yakawa yamebadilika, yamekuwa divai. Haleluya. Kwa hiyo ni ishara kwamba Yesu hakufanya chochote mpaka pale ambako alivikwa uwezo utokao juu, kwa kuwa yeye ni wa juu katika jina la Yesu. Na alipovikwa tu uwezo utokao juu, nini kilitokea? Kitabu cha Marko sura ya kwanza. Marko sura ya kwanza mstari ule wa 9. Marko 1:9. 9 mpaka 10. Tutarukaruka hii mistari ya hapo. Marko 1 mstari wa 9 nasoma. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akashuka juu yake. Maana yake hapo sasa anapokea uwezo utokao juu. Sema Roho, na Roho kama hua akashuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiyo mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Haleluya. Hapo Yesu amekwisha kuvikwa uwezo utokao juu. Sasa angalia nini ambacho kimetokea. Mstari wa 12. Mara Roho akamtoa aende nyikani. Sasa tayari ameshavikwa uwezo utokao juu. Sasa Roho anamuongoza. Anasema Roho akamtoa aende nyikani. Akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Mstari wa 14. Hata baada ya Yohana kutoka gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, sasa wakati umetimia. Wakati sasa umetimia. Kule alisema saa yangu haijawadia. Sasa hapa anasema wakati wa mimi sasa kusema na hao watu wa chini umetimia. Haleluya. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Angalia mstari wa 16. 16. Anasema naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. 18. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Simple. Simple. Ona, anapita, ameshajua yule mtangulizi wake Yohana ametoa gerezani na anakufa, alafu Yesu anafuatia. Biblia inasema kwamba akaenda Galilaya, akawa anatembea. Alipokuwa anatembea akamwona Simoni na Andrea. Alipowaona tu asema kwamba akawaambia, njoni nifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Maneno rahisi. Maneno rahisi, simple. Biblia inasema kwamba mara wakaacha nyavu zao halafu wakamfuata Yesu. Haleluya. Simple. Wakaacha nyavu zao, wakaacha nyavu zao halafu wakamfuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Alishavikwa uwezo utokao juu, na ule uwezo ndio ambao uliwafanya wale watu wakaacha nyavu zao na wakamfuata Yesu katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu sikiliza, watu hawezi kuacha dhambi, hawezi kuacha uovu ambao wamezoelea, wamezaliwa nao, hawawezi acha dini zao ambazo wamelelewa huko, wamekulia huko.
Bila kusema nao katika nguvu na uweza utokao juu katika jina la Yesu. Ili uweze kusema na wakaacha mambo ambayo wamezoelea, taratibu ambazo wamekulia huko, wakakubali kuacha, halafu wakafuata mimi na wewe. Lazima tuzungumze katika nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kwa uweza huo itakuwa rahisi ukamwambia njoo na kuja, nifuate na kufuata. Bila hivyo tutaimba sana sana na hatutaweza kuona matokeo. Na wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Wanafunzi wa Yesu walishindwa vitu vingi sana, vingi sana walishindwa, lakini mara baada ya kuvikwa uwezo utokao juu, yale yote ambayo huku walikuwa wanashindwa waliyafanya yote katika jina la Yesu. Nimeelezea jinsi ambavyo walishindwa kutoa pepo, lakini walipovikwa uwezo utokao juu, ilikuwa tu si mpaka uweke mikono. Biblia inasema kwamba kivuli cha kina Petro na kina Yohana, kivuli tu, kivuli tu kilitosha pepo atoke katika jina la Yesu. Na haikuwa hivyo, kuna muda ambao ilibidi kwamba vitambaa viletwe, halafu vitambaa hivyo wanaviombea mitume, wakiviombea wanaambia haya, mpelekee mgonjwa. Akipelekea mgonjwa kile kitambaa ambacho mtu alikuwa amekileta au ni nguo ni kitu gani, alafu akakishika, pepo anatoka, magonjwa yanapona katika jina la Yesu. Kwa vitu vingi ambavyo walikuwa hawezi kufanya, lakini mara baada ya kuvikwa uwezo utokao juu walivifanya katika jina la Yesu.
Piga makofi zaidi kwa ajili ya Bwana Yesu. Asante sana. Asante sana. Ni kweli tuna kiu, tuna shauku, na kwa sababu kwa kadiri Roho Mtakatifu alivyokuwa anaelezewa ndani mwetu tumeona kabisa kumewaka, tuko tayari. Tunamshukuru mwalimu ametupeleka katika maeneo mengi sana kwamba kama uongozi wa Roho Mtakatifu unaweza kuongozwa na nguvu nyingine, aidha nguvu za mashetani, aidha nguvu za dunia, na ametufundisha faida ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile faida imetusukuma ndani, ndio maana tunaona tuko tayari kuendelea. Hilo nalo limenitia moyo sana kwamba kweli hapa wako watu wa Mungu.
Mwanadamu aombapo kitu chake, iwe kwa Mungu au ndugu na jamaa, yeye aombapo kitu chake utaka kupewa kwa muda utakao yeye. Hiyo ni kawaida kwa mtu yeyote kutaka kupewa hitaji lake kwa wakati wake. Hiyo ni kawaida ya mioyo yetu kutaka kupewa hitaji lake kwa wakati wake yeye. Lakini ndugu, tuombapo Mungu wetu, tujue kwamba hapangiwi ajibu lini. Yeye anajibu kwa wakati wake yeye, majibu yake hachelewi wala Sitoki hapa, siendi kokote, siendi kokote. Ng'ang'ania, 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 ndugu, ng'ang'ania, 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 usiache, ng'ang'ania kama Yakobo. Kumbukeni Ibrahimu aliomba. Kumbukeni naye Ana aliomba. Kumbukeni Ibrahimu aliomba. Kumbukeni Mama Ana aliomba. Mwisho wake Ibrahimu kapata Isaka, naye Ana kapata Samueli. Mwisho wake Ibrahimu kapata Isaka, naye Ana kapata Samueli. Ng'ang'ania, ng'ang'ania baraka za Bwana, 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 ng'ang'ania, baraka za Bwana. Sitoki hapa,
Usiponibariki,
sitoki hapa,
usiponibariki,
siendi kokote, siendi kokote.
usiponibariki, usiponibariki.
Ng'ang'ania, ng'ang'ania, wewe, ng'ang'ania, ng'ang'ania, ndugu, ng'ang'ania, ng'ang'ania, hapo hapo, ng'ang'ania, usiache, ng'ang'ania kama Yakobo.
Kama umebarikiwa, ongeza makofi zaidi kwa ajili ya Bwana Yesu. Piga makofi zaidi. Asante sana, ng'ang'ania baraka za Bwana. Amina. Askofu nitamwinua mchungaji Mwangosi amuinue. Anapokuja hapa jioni ya leo, hana jambo lingine, hazungumzi tena habari ya chakula, tumeshakula. Hazungumzi tena habari nyingine yoyote, anakuja kutubariki kwa jina la Yesu. Kwa nisipotezee muda, karibu sana mchungaji Mwangosi kwa ajili ya kumkaribisha. So piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Maiki hazina sauti. Bwana Yesu asifiwe. Leo unakwenda kupokea baraka zako. Amen. Leo unakwenda kupokea baraka zako. Amen. Simama kwa miguu yako ninapomkaribisha askofu kwa ajili ya ujumbe wa jioni leo wa neno la uponyaji. Karibu mtumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunakwenda kwenye ibada ya neno la Mungu pamoja na maombi. Niseme tu wewe ulioko hapa na umekuja hapa na Mungu amewaona wengine mmetoka mbali, mmetoka Mwanza, mmetoka Tabora. Unajua watu wa Dar es Salaam ukiwaambia kuna ibada ya neno na maombezi, wao wanaona kitu cha kawaida sana, wameshazoea. Lakini najua kuna watu ambao Mungu amewaleta hapa. Jinsi mlivyokuja sivyo jinsi mtarudi. Amen. Kabisa. Yaani tangu mwanzo Mungu alijua kwamba huyu wacha aende katika kongamano kule Dar es Salaam, matatizo yake yanaenda kuishia kwenye ile madhabahu. Shida zako zinakuja kuishia katika madhabahu hii. Kwa hiyo Mungu alikuchagua tangu zamani, si ni wewe, ni yeye alikuchagua uje kwenye kongamano hili, kwa sababu minyororo uliofungwa inakuja kukatwa katwa katika madhabahu hii katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo uko hapa, Mungu ameona kung'ang'ania kwako, ameiona nia yako, amesikia maombi yako. Nimeona mara kadhaa mtu anaomba na baada ya kuomba yeye alifikiri kwamba angepokea moja kwa moja, lakini akaongozwa aende kwa mtumishi wa Mungu. Kule ndiko kuliko kuwa majibu yako. Majibu yako leo yako hapa. Basi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwaminifu. Asante Bwana kwa sababu tuko mbele zako leo ikiwa ni siku ya pili ya kongamano la Pasaka. Wako watu hapa ambao wametoka mbali na wengine karibu. Wako watu wametoka Mwanza, wengine wametoka Tabora, wengine wametoka walikotoka. Mungu unawajua. Na bado wanasema hawaondoki hapa mpaka wapokee, mpaka wabarikiwe, mpaka wafunguliwe, waponywe. Basi mkono wako wenye nguvu waguse watu hawa, hata vifungo vilivyo juu yao, kila namna kuonewa kinyume chao, wapate kupokea siku ya leo katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho kuzivunja madhabahu za shetani. Kuzivunja madhabahu za shetani. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali maalum, wakati mwingine pamejengwa au pamechaguliwa tu, ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kufanya ibada. Mahali hapo panafanyiwa ibada ni mahali ambapo watu wanakwenda na kumwomba Mungu hapo, kutoa sadaka zao hapo, dhabihu zao hapo. Mahali ambapo watu wameweka maalum kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu. Utakumbuka wakati ule wa Eliya na wale manabii wa Baali walipotaka kuthibitisha kwamba Mungu wa kweli ni yupi, ilibidi kila kundi limjengee madhabahu Mungu wake. Wale manabii wa Baali wakajenga kwanza madhabahu kwa ajili ya Mungu wao ili wamfanyie ibada Mungu wao, na huyo Mungu wao apate kujibu maombi yao. Kwa hiyo wakajenga madhabahu. Baada ya kujenga madhabahu wakafanya maombi. Wakaanza manabii wa Baali, na hatimaye ilipofika zamu ya Eliya, yeye naye akajenga madhabahu ya kwake kwa ajili ya Mungu wake na akafanya maombi kupitia katika madhabahu hiyo. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo madhabahu ni mahali ambapo wanadamu wanapotumia kuweza kufanya mawasiliano na Mungu wao, na kunakuwa na nguvu katika madhabahu, kama jinsi ambavyo tunaweza kuona madhabahu ile ambayo alijenga Eliya, kulikuwa na nguvu katika madhabahu ile, kwa sababu zile sadaka zilikuwa zimetolewa. Hatimaye baada ya maombi moto ulishuka Ukaziramba zile sadaka kama ishara ya kwamba Mungu amesikia maombi ya mtumishi wake Eliya na ameipokea ile dhabihu. Kwa hiyo ukashuka moto na kuziramba zile sadaka pale, na watu wote wakajua kwamba Mungu wa Eliya amejibu maombi. Watu wakasujudu wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Waliona nguvu ya madhabahu ya Eliya. Amen. Kwa hiyo tunaposema kuvunja madhabahu za mashetani tuna maana, na kwa kadiri tunapokuwa tunajifunza utakuja kuelewa nini maana ya neno hilo. Mtu anaamka asubuhi amechoka, ilikuwa ni shughuli pevu. Hizo ni madhabahu, leo tunazivunja, leo tunazibomoa, leo tunazing'oa, maana Bwana ametuagiza hivyo, na yeye ana nguvu, ana uwezo, na madhabahu yake Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao. Tutashusha moto hapa madhabahu, utaziteketeza madhabahu zingine katika jina la Yesu. Yuko kijana mmoja alikuwa anaitwa Gideoni. Gideoni huyu kijana, wakati huo Gideoni mwana wa Yoashi Mwabiezeri. Wakati huo wana wa Israeli walikuwa wametiwa chini ya utumwa wa Washami, wa Midiani. Wa Midiani waliwachukua wana wa Israeli utumwani kwa miaka mingi. Wakawa wanaomba sana kwamba Mungu awatokelezee, awatoe katika shida ile. Kwa nini? Wakati mmoja malaika akamjia Gideoni akamwambia, ewe shujaa. Akamwambia, shujaa, shujaa katika nini? Sisi watu tunatumikishwa na maadui zetu wa Midiani, wakati tunasikia kwamba Mungu wetu alitutoa huko Misri kwa mkono wenye nguvu, lakini mbona tuko kwa Midiani sasa wanatutumikisha? Akaambiwa, baba yako amemjengea Baali madhabahu. Hilo ni tatizo. Hakuna namna mtatoka hapa wana wa Israeli, lazima hiyo madhabahu ivunjwe. Sasa wewe Gideoni, wewe ndiye shujaa ambaye Mungu amekuchagua utakaye watoa wana Israeli katika utumwa huu kwa hawa wa Midiani. Sasa Gideoni akasema, mimi ni kijana mdogo, nimetoka katika familia maskini, nitawezaje jambo hili ambalo linahitaji nguvu na uwezo mkubwa? Akasema, hapana, Mungu yuko pamoja na wewe. Kinachotakiwa wewe, vunja hii madhabahu aliyoijenga baba yako. Alafu kivunja madhabahu aliyojenga baba yako, jenga madhabahu nyingine ya Bwana. Alafu chukua wanyama katika hao wa baba yako ukawatoe dhabihu katika madhabahu utakayomjengea Bwana. Alafu utaona kitakachotokea baada ya hapo. Gideoni akafanya vile vile. Baada ya hapo ndipo wana wa Israeli walipoweza kuwashinda Midiani katika vita, wakatoka katika utumwa ule. Maana yake ni nini? Huwezi kutoka katika kutumikishwa kwenye nguvu za giza hata kama umeokoka, ikiwa ziko madhabahu za kwenu ulizounganishwa nazo ambazo bado hujazibomoa. Lazima uzibomoe hizo madhabahu. Unapozibomoa hizo madhabahu, wewe unatenganishwa au unajitenga na madhabahu hizo. Wewe unakuwa tena huwezi kufuatiliwa, hujaunganishwa nazo kwa sababu sasa umeziharibu, umezivunja. Na tunachofanya hapa, tunalifanya jambo hili katika roho, sio kwenda kwa mahali halisi ambapo wako watu wanafanya hayo mambo. Sisi tumeokoka, tunachofanya sisi tunazivunja hizi madhabahu katika ulimwengu wa roho. Amen. Kwa maombi, kwa maombi. Unaijua madhabahu ya baba yako, unazijua madhabahu za babu yako. Babu yako alikuwa ni mganga. Nimekuwa nikikutana na watu wengi namna hiyo. Babu mganga, bibi mganga mchawi, baba yangu mganga, mama yangu ni mganga. Hiyo hakuna mjadala, ulishaungwa na hiyo madhabahu.
Ukiwa unataka wewe uone wokovu wa Yesu na uweze kuona uzuri wa Yesu, Bwana anahitaji kwanza lazima ujitenganishe na hiyo madhabahu ya wazee wako, babu zako, bibi zako, wazazi wako ambao wanatumikia miungu na wana madhabahu hizo za mashetani. Lazima kwanza uwe radhi na ukubali wewe mwenyewe kwa hiari yako kujitenga na hizo madhabahu na kubaki umejiunganisha na madhabahu ya Bwana. Ndipo uweza wake Bwana na nguvu zake, ndipo utakapoweza kuona miujiza ya Bwana ikitenda kazi katika maisha yako, kwa sababu wewe sasa ni mtu uliye huru, wala hautumikishwi tena na hiyo miungu ya kwenu. Umetoka kutumikia miungu ya kwenu, na kwa sababu hiyo unakuwa huru katika jina la Yesu. Uko tayari kuzivunja madhabahu za wazee? Uko tayari tubomoe hizo maashera yao, tubomoe madhabahu zao, tuchome moto, tuchome moto jioni ya leo kwa jina la Yesu. Uko tayari? Uko tayari? Hebu ziende madhabahu hizo, zivunje, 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 bomoa, ng'oa, bomoa, ng'oa, bomoa, ng'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Tunawasha moto, tunateketeza kwa moto, tunawasha moto. Yuko Mungu wa Eliya mahali hapa, yuko Mungu wa Eliya mahali hapa. Oh, moto madhabahu, moto madhabahu, moto madhabahu, moto ulao, moto teketezao kwa jina la Yesu. Tunaharibu madhabahu za kila namna, mateso yanayokuja juu ya watu, juu ya watu, juu ya watu. Nani wewe? Nani wewe? Miungu, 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 miungu kwa jina la Yesu. Miungu, miungu, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa. Moto, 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 moto. Miungu, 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 hamwezi kukaa, hamwezi kukaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawasha moto madhabahu zenu leo, tunazibomoa, tunazingoa, tunazibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nini ninyi? Nini ninyi? Moto, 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 washa moto, washa moto madhabahu kwa jina la Yesu.
Zako zinaharibiwa, kazi zenu zote zinaharibiwa kwa mamlaka nilionayo kwa jina la Yesu.
Mwaka
Uchawi, uganga, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake.
kwa jina moto madhabahu kwa jina la Yesu. Mmekutana na madhabahu nyingine, mmekutana na madhabahu nyingine, waleta hao, peleka tu.
Napenda nikae nawe
Bwana wawesha madhabahu ya kila namna iliyoko mahali hapa Baba, tunazing'oa hizo madhabahu, tunazivunja hizo madhabahu kwa moto na kiberiti kwa jina la Yesu.
Bwana uweponi mwako.